Watu wengi wamesema kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi amemjibu kisomi mbunge alosema serikalini kuna Yuda Msaliti. Je, amemjibu vipi? Basi baki na mimi mpaka mwisho ili uweze kupata undani wa taarifa hii. Hapa ni Mseto Media, bonge moja platform ambayo ina kazi ya kukuletea wewe habari na taarifa zote pale tu zinapotokea. Sasa ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Leo ilikuwa ni siku ya mazingira duniani ambapo maadhimisho yake yalifanyika kule jijini Dodoma na makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi alikuwa mgeni rasmi kwenye siku hii au kwenye maadhimisho haya, ambapo makamu wa rais alimpa mtoto anayejulikana kwa jina la Jacqueline Eliapi, mwanafunzi wa shule ya msingi Maninga, aelezee umuhimu wa mazingira, ambapo mtoto huyo bwana alifunguka na kuelezea sana kitu ambacho watu wazima walifurahi na kumuona kwamba ni mtoto mwenye akili na shupavu, kwa sababu alikuwa somi, anaonyesha picha na kuelezea jinsi ilivyokuwa. Baada ya mtoto huyo kuelezea, makamu wa rais akarudi na kusema, niliona kuwa kuna mwakilishi wa mheshimiwa spika yupo, ikitokea huko kuna mbunge atoshi, basi mtoto anaweza kuziba hilo pengo. Yaani mheshimiwa makamu wa rais alimaanisha kwamba huyu mtoto sasa kwa akili aliyokuwa nayo kuelezea mazingira, ikitokea kule bungeni kuna mbunge atoshi, basi mtoto anaweza kwenda kuziba lile pengo la yule mbunge, ambapo watu wengi wakabeba moja kwa moja na kusema kwamba hii ni jibu la kisomi na la kipole, yaani unapewa jibu moja tu afu unatulia, kutoka kwa mheshimiwa makamu wa rais. Sasa msikilize makamu wa rais mwenyewe akisema, lakini pia mtizame mtoto huyu jinsi anavyoelezea, alafu niambie, je, kama ni kweli mbunge yule amejibiwa jibu la design hapa, atalipokeaje? Kwa sababu jibu limekuwa limoja afu simple and clear kwamba amchukue mtoto wa msingi anaonekana mwenye akili kubwa sana, ampeleke kule bungeni akazibe nafasi kama kuna mbunge kule anaonekana hatoshi toshi. Msikilize hapa makamu wa rais, alafu acha komenti yako hapa chini.
Haya, mtoto mzuri, anza.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Justin Eliabi, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Maninga. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea namna ya kutunza mazingira. Kwenye kutunza mazingira kuna njia za uchumi kama mnavyoona kwenye hili bango. Kuna uchumi wa moja kwa moja, uchumi wa kuchakata na uchumi mzunguko. Uchumi wa moja kwa moja na uchumi wa kuchakata si rafiki wa mazingira, kwa sababu hata ukiangalia huku kuna taka, lakini uchumi mzunguko ni taka kuwa sifuri. Ninaposema ni taka kuwa sifuri, ninamaanisha huu uchumi hauzalishi taka kama mnavyoona. Uchumi wa moja kwa moja, baadhi ya wafanyabiashara wanapenda kuutumia kwa sababu wao wanaona kwamba wakitunza mazingira kwanza inawapotezea muda, na pia wakitunza mazingira kwao wanaona hawana faida. Lakini sisi tuliopata elimu ya utunzaji wa mazingira au elimu ya uchumi mzunguko tunatunza mazingira. Huu uchumi wa moja kwa moja, mtu anaenda msituni anachukua malighafi. Akishachukua malighafi anatengeneza bidhaa. Akishatengeneza bidhaa anapeleka kwa mtumiaji. Mtumiaji akishatumia baadaye inakuwa taka. Huu uchumi si rafiki wa mazingira, kama mnavyoona hata dustbin huku imejaa uchafu hadi inamwagika. Lakini kuna huu uchumi wa kuchakata. Huu uchumi wa kuchakata kidogo ni rafiki wa mazingira, kwa sababu hata ukiangalia huku dustbin haijajaa mpaka imemwagika kama huu uchumi wa moja kwa moja. Huu uchumi wa kuchakata, mtu anaenda msituni anachukua malighafi. Akishaenda kuchukua malighafi anatengeneza bidhaa. Akishatengeneza bidhaa anapeleka kwa mtumiaji. Mtumiaji akishatumia anaweza hiyo bidhaa akaichakata. Akishachakata hiyo bidhaa anaweza tena akaitumia. Baada ya kuitumia inakuwa taka. Kwa hiyo huu uchumi si rafiki wa mazingira, lakini kidogo ni rafiki wa mazingira, sio kama na uchumi wa moja kwa moja. Tunakwenda kwenye uchumi mzunguko. Uchumi mzunguko ni rafiki wa mazingira, unabadilisha taka kuwa fursa au taka kuwa sifuri. Kama nilivyosema hapo awali, taka kuwa fursa au taka kuwa sifuri. Huu uchumi hauzalishi taka. Kwa hiyo nawashauri baadhi ya wafanyabiashara ambao hawapendi kutunza mazingira watumie huu uchumi mzunguko. Mfano, mtu anaenda msituni anachukua malighafi. Akishachukua malighafi anatengeneza bidhaa. Baada ya kutengeneza bidhaa anapeleka kwa mtumiaji. Mtumiaji akishatumia ana uwezo wa kuichakata hiyo bidhaa. Akishaichakata hiyo bidhaa ana uwezo tena wa kuitumia. Baada ya kutumia hiyo bidhaa, mfano kama hii Kuikarabati. Akishaikarabati ana uwezo wa kuitumia tena, ikaharibika pia tena ana uwezo wa kuikarabati. Akishakarabati anatumia. Kwa hiyo huu ni uchumi ambao uzalishi taka, yani ni uchumi mzunguko. Kwa hiyo ninashauri jamii na hata serikali kwa ujumla watumia uchumi mzunguko na waachane na kutumia uchumi wa kuchakata na uchumi wa moja kwa moja. Pia mimi nikiwa kama mwanafunzi wa Eco Schools kupitia shirika la TFCG ambayo ni Tanzania Forest Conservation Group. Eco Schools ni shule inayojali mazingira, elimu bora kwa maendeleo endelevu. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel John Nchimbi, programu ya Eco Schools ni kati ya programu 5 kutoka katika taasisi ya elimu mazingira duniani, ikiwa na lengo la kuimarisha uraia na kuboresha maisha na kuongeza elimu kwa maendeleo endelevu. Nakubaliana na kauli mbiu inayosema dira 2050 tuwajibike kukijanisha Tanzania. Programu ya Eco Schools hapa Tanzania ina shule zaidi ya 247 katika mikoa tofauti tofauti mitano, lakini pia ina vyuo vya walimu 12. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Asante kwa kusikiliza.
Kazi na utu. Niliona kwa kuwa mwakilishi wa Mheshimiwa Spika yupo, ikitokea huko kuna mbunge atoshitoshi anaweza akaziba pengo. Niliona kwa kuwa mwakilishi wa Mheshimiwa Spika yupo, ikitokea huko kuna mbunge atoshitoshi anaweza akaziba pengo.
Sasa watu wengi haswa kwenye mitandao ya kijamii wamechukulia kama hili ni jibu la Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi kwa yule mbunge Simai kutoka kule Zanzibar ambaye alisema bungeni kwamba kwenye serikali ya Rais Samia kuna mtu ameaminiwa lakini amekuja kuwa Yuda Msaliti ambaye anajifanya alipendwa sana na Magufuli wakati Magufuli alimtupa uko mbali na hata waliomlea ndani ya chama hawataki kumsikia. Na vile vile akasema anakuwa akipitapita makanisani kuomba huruma ya wananchi. Sasa ukiangalia maneno yale na katika viongozi wa serikalini, basi wengi wanahisi huenda ni makamu wa rais ndo alisema, kutokana na kwamba yeye ndo kipindi cha Magufuli alikuwa ni balozi ambaye alikuwa ni balozi wa kule Brazil nadhani, lakini pia hivi sasa kwenye mazishi ya mama yake na Magufuli alisoma message ya Magufuli akasema Magufuli alikuwa akimpenda, lakini vile vile yeye ndo Mkristo ambaye huwa Jumapili zote anaingia ibada na huwa anapewa nafasi na makanisa kuongea pale mbele. So watu wengi wakaunganisha doti wakasema huenda alikuwa anamsema makamu wa rais, lakini vile vile watu wengi wameunganisha doti pia kwenye neno hili hapa la makamu wa rais, wakasema basi huenda ilinijibu kwa Simai, kwa sababu kwanza makamu wa rais hajasemea neno hili bungeni, amesemea Dodoma tu kwenye maadhimisho ya siku ya mazingira, lakini akataja kama kuna mbunge analegalega matoshitoshi huko, basi kama vipi atoke, alafu mtoto wa msingi aje akae kwenye nafasi yake. So watu wengi wakachukulia kwamba huenda makamu wa rais pia kamjibu ule mbunge kwa sababu ameongelea mambo ya mbunge wakati ilikuwa ni sehemu ya mazingira. So una maoni gani juu ya hili hapa? Tuachie comment yako hapa chini na sisi tutasoma. Hapa ni Mseto Media, kisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.